Kuja wajipange, tuko vizuri. Pira feduli linapigwa hapa bu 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 wa.
Simba bila Kibu si chochote.
Ubora wa leo wa Kibu Denis mnazungumziaje?
Simba bila Kibu haifiki popote.
Eh bwana, very very top performance amefanya Kibu D, ameupiga mwingi Kibu Denis, hana baya, tumdai mwanetu amerejea, amefanya kitu ambacho amepiga magoli yote mawili, safi kabisa, fantastic.
Kama sio Kibu tulikuwa tunaongea mengine hapa.
Sisi tunamkubali Kibu, ni mwanetu, yule ni mtoto wetu, yupo unyamani, ataendelea kuwa unyamani. Hauzwi.
Kuna namna yoyote ulikatia tamaa pointi 3 leo?
Of course tulikata tamaa kwa dakika mpaka 85 hivi, mpaka dakika 85 tumekata tamaa, lakini nikasema hapana, kwa nini tunavunjika moyo?
Striker shida. Striker hamna.
Nikaambia washikaji zangu, tulieni hapo hapo hapo, tunatoboa.
Mastreka waliopo wadhaifu.
Of course Mungu ametenda kama hivyo, Kibu Denis ka score dakika za jioni kabisa tunapata furaha.
Ni mbinu au ni kubahatisha?
Ile ni mipango, ile ni mipango. Yaani ukisema unabahatisha unamkosea Feduli. Wewe pira la Feduli unaliona hivi? Unalijua pira la Feduli wewe? Ile ndio
Na vipi kuhusu safu yako ya ushambuliaji? Mbona leo imeonekana inasuasua?
Haijasuasua, ila tu mipango, mwalimu alikuja na mbinu tofauti.
Nafasi mbili za wazi, Ahoua yeye na kipa kakosa goli, Ateba yeye na kipa kakosa goli.
Ahoua tuna bado ni kijana mdogo.
Vipi kuhusiana na hapo unazungumziaje?
Ahoua, sikiliza.
Huyo Simba mwenzio lakini.
Namuelekeza. Na Ahoua ni kijana.
Hapana, mimi ni mwananchi.
Mambo ya
Umesikia?
Wewe mwananchi, mimi ni
kuhoji watu oya oya,
Ahoua
mwananchi,
sio mnahoji watu oya oya.
ni kijana.
nimekasirishwa na nafasi wanazokosa mastreka wa Simba.
Sikiliza nikwambie. Ahoua ni kijana. Umesikia? Ahoua ni kijana wetu. Tumemsajili, ni mchezaji mzuri, umesikia?
Ahoua abadilike.
Ni mchezaji mzuri. Ukiangalia statistics zake zinaonyesha kwamba ni mchezaji mzuri. Kwenye ligi anaongoza na assist na goli ngapi? Goli 4 na assist 5. Kwa hiyo bado niko na leo tena ametoa assist nyingine, au sio? Unasemaje Ahoua ni mchezaji mbaya? Abadilike kivipi? Yule ndio mchezaji wao, ndio mchezaji na ndio namna anavyocheza na kocha anamtumia kwa ajili ya vile tunavyotaka na anatupa matokeo. Wewe unavyosema mbaya, wewe tunamuuliza wewe mchezaji wake striker anakuja kufunga dakika za ngapi mpaka afanyiwe maombi? Au mjaona? Tutafanyiwa maombi.
Ni mpira.
Sisi hatufanyii maombi, ila sisi tunamuomba Mungu.
Ni mpira, ni mpira.
Tunafanya vitu ambavyo vinaeleweka.
Tunazungumzia ya leo.
Yeah.
Lakini fitness ya Simba bado ipo chini sana.
Fitness tumeiona sio nzuri, sio nzuri sana, lakini naamini makocha wameshaona, kocha wa viungo ameshaona atafanya kitu ambacho kiko super na naamini tutakuwa vizuri zaidi.
Kwa mara ya kwanza mwalimu anamwamini Awesu Awesu, anampa ndani ya dakika 90. Mnazungumziaje kiwango chake kileo?
Bwana, mimi najiulizaga maswali mengi leo nashindwa kupata majibu. Yule jamaa anajua mpira, nyinyi wenyewe mmeona. Soft touch zake unaziona, quality nzuri, ana perform vizuri, safi kabisa. Awesu bonge la mchezaji, ametupa kitu ambacho tunakitaka, tulichokuwa tunakitarajia na kwa tumekipata hicho kwa Awesu. Yeah.
Matokeo kwa baba na mpira umeisha. Na leo kama kawaida mtu yoyote anaokaa pande za Tegeta, ushanielewa bana, umeona jezi imeandikwaje? Yaani jezi imeandikwaje mgongoni? Mwenye pesa. Kwa hiyo wiki nzima hii pesa shilingi 10,000 atauza shilingi 5,000. Ushanielewa? Na watu ambao ikifika pale, ikifika mimi mwenyewe maskani kwangu, ofisini kwangu, wateja nitakaokuta wote nitalipa mimi hela. Kwa sababu ya furaha Simba.
Mlikuwa mnadhahama kiasi gani baada ya kuiona sare ilikuwa inanukia leo hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Ndio maana kaambiwa ni mpira mpaka uishe ndugu yangu. Huu ni mpira mpaka uishe, ndio maana mpira dakika 90. Ushanielewa bana? Ukiisha ndio unazungumza matokeo ya mpira kwamba bana Simba kafeli au hajafeli. Ushanielewa bana? Ndio maana kaambiwa huu ni mpira una matokeo matatu. Ushanielewa bana? Lakini hii haishi mpaka aishe. Kwa sababu unaona Waarabu kama Waarabu mpira alikuwa anacheza dakika 90, ambao alikuwa anataka mpira ucheze dakika 70. Maana ndugu zake wameingia uwanjani, mara maendeleo mara kadondoka pale, mara kadondoka pale. Ushanielewa? Simba Benjamin Mkapa akiwa katika Benjamin Mkapa ni mtu mbaya sana. Sio kama upande wa pili wametuzailisha. Ushanielewa? Amekuja hapa kule amegongwa na hapa amegongwa. Jana ile pale amepata mlemavu ndio kidogo mlemavu mume zake ndio akafanyaje? Ndio akatoboa. Lakini kwa Simba hii Benjamin Mkapa hawa hapa wachinje kondoo. Ushana ndio ngoma imeanza, hii ngoma imeanza. Kwa sababu upande wa pili walijua ngoma imefanyaje? Imeisha. Lakini haishi mpaka ishe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata. Waarabu waendelee kulala. Tunajua mechi zetu zilikuwa zinachezwa na watu wengi sana. Tuchezi na Waarabu tu, tulikuwa tunacheza na watu wengi nchi ya Tanzania. Ushanielewa? Kwani hujui ndugu yangu? Ni Yanga. Ushanielewa bana? Yanga akitaka furahi, sisi tunalipo furaha shabiki. Unavyonunua jezi Yanga anafanya vibaya, wewe unafurahi mshabiki wa Simba. Unavyokaa kwenye kahawa, unavyomponda Yanga, sisi ndio malipo kwetu. Sisi hatulipo kwamba bana kama acheza kwamba tunalipwa hela. Sisi ni furaha. Ukienda kijiweni kwetu anatusogoa sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu washabiki wa Yanga waangalie sisi tunavyocheza, tunacheza kikubwa.
Wewe ndio ulitoka ukiwa wa kwanza kabla ya mpira kumalizika.
Sio kutoka kabla mpira kumalizika. Hapo nataka kumlazimisha mbwa kula mwana, kitu hakiwezekani. Mbwa anakula nyama kakaangu. Nina furaha sana wateja wote watakaofika maskani na Tegeta Kibaoni kupita mataa utakuta kuna meza ya pweza. Ushanielewa, ukiuliza mwenye pweza wote utakaowakuta wote nitanunulia wateja pweza. Nimefurahi sana ndugu zangu. Nashukuru sana ndugu zangu. Hii Simba inatufurahisha. Ushanielewa bana. Mimi mpaka watoto wangu wanaozalia wote ni Simba.
Simba hii iliyocheza leo. Simba hii iliyocheza leo.
Kwani wamecheza Simba gani? Walioshinda Simba gani? Si tunafurahi hapa sisi. Maana tumefurahi sana kwa sababu upande wa pili wa shaka tamaa. Kwani Yanga alishinda dakika ngapi Yanga?
Jioni.
Dakika 94. Ushanielewa bana? Ndio ule ule kipofu kafufuka. Dube. Ushanielewa, lakini kwa Simba yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Mungu awalipe sana waandishi wa habari. Tumefurahi sana. Ubaya ubora unafanya kazi ubaya. Tunafurahi sana ndugu zangu, asanteni sana.